Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Ay, masufuria ziko.
Hello, my world people, my everywhere people. First of all, I said this year I'll always start with saying thank you, thank you, thank you very much. I want to appreciate each and every one of you who has been supporting this channel, who have been truly understanding and believing in us. Manze, you only need to believe so that you can get a better life. That is something nilipata kutoka kwa someone and I think imenisaidia mahali. So we appreciate a lot for every time you've been there for us. Tumekaa hapa sana guys and tumepata Albanus nao sasa ndo amenipigia akaniambia amefika and yes, I don't think kama hujui mahali penye unaenda you unaulizanga 1 2 3, so I think ameniulizia mara kama mbili tatu, na according to the way I know from time amenipigia he is almost kupiga tena. And nashukuru sana kwa wote wenye wamekuwa na imani na sisi. Hatungefika hapo kama si nyinyi guys. Ndani ya nyumba still niko na mom na niko na John, na kidogo nimejimwagilia maji hapa nikikunywa dawa. Nilikuwa na issue kidogo na kichwa inaniumauma kiasi juu ya overworking maybe and maybe kulala late sana, but nimekuwa nikichukua tu medication. Najua guys, nimekuwa recently na my issues. Ni yeye tena nimejua tu, chukua tu, haina shida.
Hello.
Kwani ile location mmenipea hapa hata sioni maofisi. Kwani ofisi iko kwa nyumba?
Umefika?
Halo?
Halo, umefika?
Ni wapi hapo ile nini ile location imenipea hapa naona tu manyumba. Kwani nini?
Ah, umefika kwa hiyo plot hiyo nini inakuonyesha? Hiyo location inakuonyesha umefika hapo chini.
Okay, sawa. Hapa kuna nini? Hapa kuna kanisa hapa unasikia sauti. Hapa karibu.
Kwa kanisa.
Ah, sawa hapa chini.
Kanisa ni mingi hapa lakini sawa, acha nikuje. Albanus. Okay. Yeah, so say I go pick him, si ndio?
Yeah.
Naweza waomba tu maybe muongee tu kidogo nikimchukua tafadhali if unaweza ongelesha tu watu.
Sawa.
John, karibu sana, feel free.
Feel free.
Wamekuja umekunywa hapo kinywaji mpaka wamenini, wamesema wataki tena na unless unataka feel free.
Hapana, sahii sukari mingi tena sana si mzuri.
Si ndio? Okay.
Nashukuru wote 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 for encouragement, for your love. I really appreciate. And John, take heart. You just take heart in whatever you do. Then be strong. Hizi vitu zinafanyika. Unaona mambo imenifanyikia and I'm still strong.
Yes.
Hata wewe sasa jikaze.
Yes.
Ile kazi unafanya shikilia.
Thank you.
From there Mungu atakubariki from there.
Amen.
Hiyo pesa ya wazazi wako and please tafadhali enda shule.
I will.
Enda shule.
I will.
Eh?
Naenda.
Hiyo make sure ukitaka tuelewane na wewe enda shule. Siku hizi bila masomo na uko na opportunity.
Hiyo ni kweli.
Eh? Kuna opportunity, umeitwa campus, kindly just go to school.
Yes. I will. I will.
Na mambo ya wazazi wako hiyo ni yao. You have your own life.
Yes.
And una two sisters tudogo.
Yes.
Wewe soma ukijua una nini familia yako because siku moja utakuwa na boma yako.
Yes. Yes.
You have your own family and masista zako watakuangalia, utakuwa kinyenye, I have a brother.
Karibu.
Yes.
They will always look up to you.
Na nilijua tu.
Kujua nini? Kujua nini?
Nilijua tu.
Can you sit here?
Albana.
Huyu mama ndio nilikuwa Unajua jamaa alitusi babangu.
Can you sit here? Kujua nini? Ah, ah, kujua nini? Kujua nini?
Unajua jamaa alitusi baba huyu.
Ah, ah, kujua nini? Hebu keti hapo Ah, ah, keti hapo.
Na nilijua tu. No.
Kujua nini?
Mama ni mtu wa kukaa na yeye.
Yes.
Ulikuwa unaniita amekutusi.
Eh, hata hajasema hata hata
Ulikuwa unaniita amekutusi.
Albanus.
hata hata Na hizo vita zako na kisirani yako.
Huyu ni nani kwa familia? Nakuuliza, huyu ni nani kwa familia?
Anaweza kuwa mtoto wangu.
Anakwambia nini?
Hebu keti hapo tuongee.
Uko na watoto wangapi kwani?
Eh?
Uko na watoto wangapi kwani?
Eh?
We, amekutusi na kuuliza.
Wewe uko na wangapi? Ah, mimi wewe uko na wangapi? Wewe uko na wangapi?
Eh?
Can you just sit there?
Amekutusi.
Sit down. Eh, keti hapo.
Ah, wewe mama. Unaniharibia kazi yangu juu ya nyanga wengine kama hii.
Keti hapo. Eh, wewe ndio mzuri
Ilikuwa kazi ya maana.
Usiniite nyang'au.
sana. Ah, wewe ndio mzuri sana.
Ah, ma.
Wewe ndio mzuri sana.
Usiniite nyang'au.
Wewe ni nini?
Ah, ah, wewe ndio uko na akili sana, si
Usiniite nyang'au.
Ni nini?
ndio?
Nimesema usiniite nyang'au.
Usiniongeleshe, usiniongeleshe.
Hebu keti hapo.
Nimesema usiniite nyang'au.
Usiniongeleshe.
Albanus.
Nimeitwa hapa, nitaitwa hapa nikusikize. Naitwa hapa nikusikize.
Albana, ketini hapo chini.
Naitwa hapa nikusikize.
Wewe. Haya, haya. Unaweza pigana mbele yangu?
Hebu Albanus.
Eh?
Hebu Albanus tulia.
John, Albana.
Ona.
Unaweza pigana mbele yangu? Eh?
Hebu tulia.
Shame on you.
Hebu tulia.
Angalia watoto wana adabu.
Albanus.
Mnaweza wachana mkae chini.
Hebu cheki.
Haraka sana. Kwa nini sina kiboko leo? Albanus.
Ona Albanus. Hebu.
Eh?
Albanus.
Albanus. Unataka nisimame? Eh? Ah, ah, hebu acheni kupigana.
Sawa, sawa, haya ni hivyo basi. John, ni hivyo.
John.
Hivyo mwachilie. Haya, sawa, John hivyo.
John. John usikii?
John amesikia. Haya, John mwachilie. John.
John.
Hivyo John. Haya, sawa.
Eh? John, unaweza pigana mbele yangu pia wewe? Pia unaweza pigana mbele yangu?
Sorry, mom. Sorry, mom.
Amezoea kuninyonga.
Eh?
Sorry, mom.
Nimesema saa hizi ni kila mtu akae chini hapa.
Hebu tulia.
Siamue kama ni mangumi uamue.
John, hebu keti hapa.
Siamue kama ni mangumi uamue.
John, keti hapa. Keti. Na wewe keti hapa.
Mama, huyu mtu
Keti hapa, usinikule kichwa. Hebu keti hapa. Unasikia kuna nguvu sana. Nikichapwa na Kamacha hapa. Kwa nini hiyo nguvu kupeana? Keti hapa. Usiniletee pia wewe. Yote yote Kamacha kinitandika kinitukana, angesema kitu, si ndio?
Huyu jamaa amenizoea sana. Hmm?
Siku yote Kamacha kinitukana hapa, hiyo iko kuuma, si ndio? Iko ikikuuma. Si wewe ndio unauliza?
Unaniongezea?
Ah ah, hiyo iko ikikuuma. Kamacha kinitukana hapa iko ikikuuma, si ndio? Eh?
Iliniuma.
Unakuja huyu umepata tumekaa chini.
Mimi sitaki mtu anadharau mzazi wangu.
Na nyamaza, shut up.
Sitaki kuona mtu anadharau mzazi wangu.
Ndio na Kamacha alifanya nini? Alikuwa akimpigia makofi.
Nilimchapa, si nilimchapa.
Eh, after how long?
Na si ati siwezi kuchapa wewe.
Keti chini.
Unaweza inuka?
Wachana na yeye. Akae chini. Hebu kwanza nikuulize wewe. Unajifanya wacha kujifanya Unajua
Utakubali kuwa mdogo wangu wewe. Utakubali mimi ni mkubwa wako.
huyu ameshikishwa na hiyo pusi yake na Kamacha.
Hata kama huwezi kuwa familia yetu.
Akitaka kujua ukweli, anataka kufanya hivyo ndio tusiongee ukweli, kudistract.
Chokora wewe.
Eh, sababu wewe ndio nini? Eh? Wachana na huyo unamuita hiyo jina, ananipatia heshima. Wewe umenipatia heshima gani?
Huyu ni nani unakaa kikaa na wewe unamwambia nini?
Atakaa hapa. Atakaa hapa, mimi ndio nimemuita.
Eh? Babako wapi kitu ya kwanza?
Mimi ndio nimemuita.
Eh?
Mimi ndio nimemuita. Na utakaa hapa usikize vile nakuuliza.
Mimi nataka kikao yote.
Hebu kwanza nikuulize. Eh? Wewe mkashikana na Kamacha na Ruth. Ruth ndio mamake huyu. Eh? Ndio mamake John Ruth. Eh?
Sijui jina yake.
Nani alikupelekea mahari? Nani alikupelekea mahari? Wewe ndio nauliza, nani alikupelekea mahari?
Hakuna.
Ah ah, ulienda na baba yako na nani mwingine? Eh? Na Masi, Kamacha na nani mwingine mtoka nao Kenya?
Nani alikuwa?
Na nani mwingine?
Nani alikuwa mama? Nani alikwambia baba alikuwa?
Mama alikuwa nani? Sio kwa Mama John. Ndio alikuwa mama yako huko, si ndio? Eh? Sababu huyu amekuwa mama yako, sasa ndio utakuwa mtoto wangu.
Hizo ndio huyu mjinga amekwambia.
Wewe unajua mtoto kwanza umenibetray, si ndio?
Mama ni nini sasa? Ni kisirani gani
Okay, haya.
Umenibetray hapa, si ndio?
umeanza tena mama? Ni kisirani gani?
Unakuja wewe ndio mtoto wangu hapa.
Mama, mama, mama.
Wewe ndio mtoto wangu, alafu wewe ndio mtoto wangu hapa.
Mama, kila wakati ni vita. Ni nini? Wewe ndio umeleta hiyo ujinga hapa
Huyu ndio nimezaa.
Sawa, sawa,
wewe.
Hapana.
sawa.
Huyu ndio nimezaa.
Ona.
Wewe ndio unadanganyana hizo upuzi.
Ah, hebu keti.
Wewe ndio unaleta hizo upuzi hapa.
Ah.
Sawa, mama.
Wewe ndio unaleta hizo
Eh?
Ona, tujaribu
upuzi hapa.
Upuzi gani?
sasa.
Wewe ndio unaleta hizo upuzi hapa.
Keti hapo.
Eh?
Wacha asimame.
Sawa.
Nisukume. Hebu
Nini?
Albanus, Albanus.
nisukume mimi.
Wewe tulienda na wao, hakuna mmoja hapa unamjua.
Ah, ah, nisukume. Nisukume mimi sasa.
Albanus.
Kusukumi.
Na nisukume.
Sikiza. Haya, ni hivyo sasa. Mama, tafadhali. We can handle this case in a polite way maybe.
Hey. Ah, huyu
Tafadhali.
Na nikiona hii ng'ombe mbele yangu na kisirani.
Tutulie tu. No, sawa. Sikizeni. Sawa. Imefika mahali imefika mama. Now you are here with them. Wacha tujaribu kuongea kama watu wazima.
Kwani unadanganya? Wewe kwani unadanganya?
Nyamaza.
Albanus.
Eh?
Albanus.
Unanyamaza.
Eh?
Ona.
Wachana na yeye kabisa.
Kwani anaangalia magongo?
Nyamaza. Hakuna
Mama kada simjia anaitwa aje?
Can you listen?
nyamaza. Hata wewe nyamaza.
Ameongea kutoka uingie?
Umeona kama John ameongea?
Ameongea?
Umeona John akiongea? Umeona John akirusha rusha maneno vile unarusha?
Na hiyo maswali nauliza imetokea wapi?
Hebu nikuulize hapa.
Nani ameelezea kitu kama hiyo?
Sawa.
Mimi sijaisikia kitu kama hiyo.
Sasa ulize hiyo swali, hiyo maneno imetoka wapi?
Imetoka wapi?
Usiseme John amesema hivi.
Eh.
Sawa.
Eh.
That is how to get
Mahari wewe, hebu nikuulize, mlipeleka mahari kwa Kamacha?
Si ndio?
Hakuna msaliti mwingine mahali, ni yeye.
Hakuna msaliti na usimtaje huyu kijana mahali, usijaribu kumtaja. Usijaribu.
Uko na haja na yeye? Uko na haja na yeye?
Kabisa.
Kuniliko? Kaa na yeye.
Umesikia mahali amenisaliti? Huyu hata ametoka kule ametoka ananisupport, ananifeel. Wewe nimekuzaa mimi, nimekuzaa.
Kwani kuna shida gani? Uko na shida gani?
Ukashikana na baba yako, ukashikana na John na nani na mama ya John na baba yako na Kamacha, mkapeleka mahali.
Anakusupport nini?
Mimi si kwa mama yako.
Kuna kitu kama hiyo.
Si kwa mama yako, bado unakana. Unaona shida yake, bado anakana. Badala akae chini, ujifikirie kuaccept.
Hiyo ni yake na huyo kijana wako. Kama amekuwa kijana yako ni
Useme ndio mama nilikosa. Na uombe Mungu akurudishie akili yako vile ilikuwa, bado una nini kukana.
hata kama nilikosa, sio hiyo unaongelea, sio hiyo unaongelelea.
Because files kwa ofisi zilitoka aje?
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilienda nikaokota watu wangu.
Watu wako akina nani hao?
Nilienda nikaokota watu wangu. Hiyo Ruth simjui.
Na hao bibi ya huyo sijui ndio nani wa baba yako?
Ningejuaje? Ningejuaje kama kwa wakati huo
Huyo ako na baba yako ni nani? Ni sister yake ama ni cousin yake?
mimi si mfanyikazi?
Mfanyikazi. Wewe upelekwe mahali na baba yako na mfanyikazi wake. Ebu nijibu hiyo.
Tunavuka tena mwaka na kisirani.
Ebu nijibu hiyo swali.
Eh?
Mlipeleka mahali na baba yako na mfanyikazi wake na Masi. Jibu hiyo swali.
Kitu kama hiyo.
Jibu hiyo swali.
Kitu kama hiyo.
Huyo mfanyikazi alienda kama nani? Alienda kama nani?
Mimi nilikuwa na mzazi mmoja. Hao wengine sikuwa najua. Mimi nilikuwa na mzazi mmoja.
Usijaribu kurushia mdomo.
Nilikuwa na baba peke yake. Hao wengine sijui aliokota wapi.
Umemake in fact hiyo damage umefanya, jua boma imeharibika sababu yako. Ukae ukijua hivyo. If anything happens in this family, it is because of you.
Mama.
It is because of you.
Mti umea kutoka kwa mizizi.
It is because of you.
Sawa.
Because ungepata, listen,
Kama kuna kitu imeharibika sio mimi. Kama kuna kitu imeharibika sio mimi mama.
Can you listen your mother?
ungepata, can you just shut up and listen? Ungepata baba yako ako na boma ingine, ungekuwa the first person kuniambia.
Pengine hata uwekelee huyo. Usikii.
As a son, si ndio Jay? Angekuwa the first person. Ukuja uniambie, hey, tulienda Mombasa, nilipatana na baba, na vile walikuwa wakiangalia mwanamke, kuna venye kuna mane. Lakini wewe na hiyo sijui tutaiita nini, mkashikana mkakuwa timu moja. Mkakuwa timu moja.
Na nikuulize.
Si mlikuwa timu moja?
Wakati babangu alinipata na Kamacha alikuambia?
Just say yes or no. Hmm? Oh, sababu baba yako hakusema, pia wewe husemi, mimi nibaki nikiumia.
Alikuambia? You said me, I said you.
Do you know now baba yako si ako na family ingine huko? Si ndio? Wewe utatoa mama mwingine wapi?
Mimi sijui kama hiyo ni familia.
Ni nini?
Je, hiyo na mafamilia chokora?
Alafu kwa nini still unakataa ku accept
Na usiniite
Inaweza kuwa ni watu wameadopt.
kusema ukweli? Na usite hakuna mtoto
Ni nini?
Usiniite chokora.
chokora, usiniite
Usiniongeleshe wewe.
Usiniite chokora. Usiniite chokora.
usijaribu.
Nimekwambia usiniite chokora.
Usiniongeleshe wewe.
Usijaribu.
Usiniongeleshe wewe nakwambia.
Shika mkono yako chini, muangalie boma
Usiniongeleshe.
Haya.
imeharibika sababu yako.
Sawa sawa. Ni hivyo.
Chokora, nafanya nini?
Na usijaribu kutoa kwa mdomo tena.
Sawa. Albanus, your mom is here to ask you some 3 to 4 questions.
Yes.
Tafadhali muongeleshe tu na amani. John, wacha tu msiinuanie mikono hapa na nini na nini. Sawa?
Wacha waongee na mama yake.
Mimi naheshimu mama.
Respect is the best weapon.
Lakini hizi vitu zingine nasikia mimi sizijui.
Swali. Sikiza vile Jay anakuambia.
Amekuuliza tu swali simple, eh? Ulijua Ruth?
Sikuwa namjua. Niliona watu tu. Sijui jina yake. Sinipie picha yake nilijui nikumbuke kama alikuwanga yeye. Sijui majina yao.
Haya, hujui majina yao.
Ningejulia wapi?
Haya, ni sawa hujui majina yao. Mahali ulipeleka na nani?
Sura inakaa aje?
Okay.
Inakaa ama
Haya, umesema hujui majina, tumesikia. Sasa nikuulize, mkipeleka mahari, mahari upelekwa na mama na baba ya kijana, si ndio? Ule aliact kama mama yako ni nani?
Ah.
Hiyo ndio nataka kujua ni nani?
Hiyo utaenda kuuliza baba.
Sababu ulikuwa hapo, ndio just answer. Alikuwa nani? Because kuna mwanamke alienda hapo akakuwa ndio mama yako.
Mimi sijui. Sijui.
Mlichukua tu ukaambia
Labda unitolee. Labda unitolee.
listen.
We mwenye uliona kwa nini hiyo video ya tukipeleka mahali ndio huyo. Mimi sijui kama alikuwa mpenzi wake ama ilikuwa nini.
Hebu nikuulize wewe na hiyo akili yako yote, ukaletewa tu mwanamke ati twende tukapeleke mahali na wewe ukakubali. Hebu nieleze from there.
Mbona baba hakukuita wewe? Eh? Ilikuwa chini ya maji.
Kwa nini nakuuliza swali unaniuliza swali?
Na okay.
Mi hebu kwanza nijibu.
Wacha nimuulize pia before tuendelee. Albanus.
Na kuna kitu nishaiwaambia, kwa ngoja kwanza nirudie. Mahari ya Kamacha haikuwa ile genuine. Bado kuna mpango tutaenda.
Hiyo ndio inakuuma hiyo. Haikuwa ile final.
Yeye ni umekupeleka mahali, that is your business.
Hapana, ilikuwa kutembea. Ilikuwa tunatembelea wazazi.
Me, what I am asking.
Tulikuwa tunatembelea wazazi.
Sasa nikuulize Albanus, utapeleka mahari maybe DNA ikitoka kama mtoto si wako, utapeleka mahari bado?
Mtoto ni wangu. Na usinirudishe nyuma wewe, mtoto ni wangu. Sawa?
Hebu Mungu akuguse na Mungu akuonekanie na kurudishie akili yako.
Si wewe ndio uliconduct hii maneno? Iko na kama siku 3 mbele hivi. In the next 3 days.
Because umepotea.
Yeah?
Umepotea. Na Mungu akurudishie akili yako na you know, eh?
Amen.
Sababu hiyo kelele uko nayo na hiyo kiburi uko nayo, mko same na huyo huyo Kamacha. Because mimi nakuuliza a very simple question, mlipeleka mahari na baba yako na mwanamke mwingine. Who was that lady? A simple question.
Sasa nitakuambia na simjui.
Umesikia mimi nikishout?
Hmm?
Umesikia mimi nikishout? Nimekusikia nikishout?
Hapana.
Nimekuuliza a very simple question. Who was that lady?
Sasa nimtengenezee jina ama itakuwaje? Mimi sikuwa na
Who was that lady? You know, hapa tumekuja kuongea, ufungue roho.
yeah.
Waambie yenyewe mam, kulienda 1 2 3.
Mama, funguka roho hivi.
Because sasa wacha nikwambie, wewe ndio utashikilia hii boma.
Funguka roho hivi. Yeah.
Na whatever tunaongea hapa ni whether either ujenge ama ubomoe. It is up to you.
Sawa.
Na ukae usahau uko na masisters. Masisters wale kutoka hii saga yote ikuje, hujaweza kuwa face. Umeweza kuwa face, hujaweza kuwa face because unashindwa utawaambia nini. Si ndio?
Na mimi sitaki ni affect.
Huh? Those are your sisters.
Sasa nataka
Baba na son umebetray the whole family. Si ndio? Na wewe nimekuita hapa, eh? Utuelezee, yani be clear, be clean. Huyo mwanamke alikuwa nani? Huyo ndo nataka kujua sana.
singekuja kwangu ama ni juu ya huyu.
Sitakuuliza swali uniulize swali. Nakuuliza swali unijibu. Who was that lady?
Okay. Umesema unataka kufunguka roho.
Who was that lady? Eh.
Utafunguka roho hivi. Mimi huyo mwanamke nilimuona lakini simjui. Sinanga picha yake, simjui. Hiyo kama nikuelezewa mbele ya hapo utaelezewa na babangu. Hiyo ingine sijui.
Na kama ulimuona picha yake ukiona sasa hivi huwezi mjua. Juu umesema ulimuona na
Ni hata sijui mama yako kama alikuwa yeye simjui. Sikuona sura yako hapo.
sijakuuliza sura yake.
Wewe unaingilia nini? Unataka kujua nini? Ama ni wewe uko na maswali?
Kama Mungu anashukanga ni ashuke leo.
Simjui.
Hmm?
Simjui huyo mama.
Ndio nakuuliza, kwani una behave like a 2-year old? Nakuuliza, Hmm?
Sasa je, mimi niko na makosa gani?
Because hakuna vile.
Simjui huyo mama. Wanataka nimjue aje?
Hebu okay, umjui huyo mama, lakini kwa nini baba yako anakuletea mwanamke umpeleke mtu mahali aje?
Haikuwa ile official mama.
Hata kama ni official ama si official ama ilikuwa sijui nini, aje na uka accept na wewe akili yako yote uka accept.
Tena hapa
Then ilikuwa mambo ya siri, si ndio?
hiyo ni kitu nilipanga haraka haraka mama wewe.
Ilikuwa mama yako asijue.
Okay, I'm sorry for that.
So that means hauna kwa nini kwa akili yako na if whatever you're doing.
Nitakuelezea mingi.
Mimi si mama.
Najua nilifanya makosa juu uko hai, lakini hiyo ni kitu nilipanga haraka haraka.
Mimi si mama. Unapanga bila mama yako. That means mimi si mama yako. So ulipata mama mwingine mahali.
Wamama huficha mambo mingi mama.
Eh?
Wamama huficha mambo mingi.
Oh.
Ningekuambia ungekataa wewe.
So mkakaa chini wewe na baba.
Au ungekubali. Unajua ni kwa nini baba alikubali hii maneno?
Mkakaa chini wewe na baba yako.
Niliongea na yeye kwa muda mrefu sana ndio akubali mimi.
Sasa una hiyo timu. Wewe, Kamacha, Ruth, baba yako na Mercy. Hiyo timu mko timu moja.
Na?
Alikuwa kitu nani msichana?
Mercy ama ni Miriam?
Ni Mercy, Mercy. Was it Mercy? Or rafiki, I think.
Mercy something. Rafiki wa Kamacha ni
Eh,
Ni Mercy.
Mercy, akasema ameokoka akaitwa Miriam.
ni Mercy.
Ni Mercy.
Akaitwa Miriam.
Alisema hivyo after kuokoka. Hivyo ndo alisema.
Na Mungu amguze kama aliokoka.
Na wewe ulikuwa sikukuona.
Hapo.
Mimi nisikuwa nashughulika na.
Kama
Sikuwa.
ulikuwa basi
Hata
But Albanus, what your mom really wants to know ni kama kweli Ruth maybe ambaye vile John alikuja hapa akaanalyze ama akasema kwamba alikuwa mfanyikazi wenu, kama ni ukweli, na kwa sababu huyo mama alimjua kama ni mfanyikazi wenu, kanataka kujua is it true
mamako alikuwa hapo.
Yes.
kweli
Kama ndiye tuliandamana na yeye mpaka Uganda.
hiyo ikuwe part of it, alafu ingine akuwe ni
Na mbona haiingizi hivyo? Mfanyikazi ndiye huyo tu. Alikuja kufanya kazi pia huko.
Mama, huyu mtu si ungedonate kwa charity.
Tuliandamana na yeye.
Huyo mfanyikazi.
Yaani Chaida mangeza tu avocado tukula, nilikuwa nikikula tu avocado kila siku.
Ungedonate tu kwa charity.
Yaani unatubeba.
Ni kwani alikuwa
Unajua masista zake wanasema nini? Ati amekuwa dongo, sijui dongo inamaanisha nini.
sasa nikuulize, kwani hapo alikuwa na kazi mingi?
Eh. Eh? Ndio nakuuliza alienda kufanya kazi aje? Yaani bado unataka kucheza na akili yangu. Yaani umenibetray that much and here I am talking with you.
Mimi okay, for me hakuna mtu nilichagua aandamane na baba, lakini mwenye alikuja na yeye ni kama I'm not pretty sure kama ni huyo, lakini ni kama mwenye nilikuwa namuona kwa ofisi Mombasa,
Babake akakuja. Eh. Ati, hebu nikuulize, ofisi not once not twice mlikuwa mkienda. Na huyo Ruth hajakaa kwa hiyo ofisi ati 1 year 2 years, amekaa sana.
ndio tulikuwa tunapata. And then
Then kwa hivyo usiseme ati ni kama, because she has been there in that office and you have been going there in that office with Kamacha and sijui Mercy, sijui Miriam.
sasa sikuwa na shughuli na yeye, singeshinda nikimwangalia kama ni yeye.
So hakuna wacha hebu wacha kunipandisha pressure wewe.
Hai, mama unaniekelea vitu zingine.
Eh? Because ukiingia kwa ofisi ya mtu saa hii umekuja ukapata J hapa. Next month umupate. After one year J mtu atakusahau. Eh?
Mimi sikuwa na shughuli na yeye,
Hata kama una shughuli ama huna, upate mtu kwa ofisi because lazima upitie kwa huyo Ruth.
kama sina haja na yeye naweza msahau.